Kuhusiana na ubora wa Singida Big Stars hasa zaidi ndani ya uwanja. Nataka kusikia kutoka kwako ndani ya kiwanja. Jana Singida Big Stars walifanikiwa wapi? Kabla hatujaenda kutazama baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na performance bora sana kwenye mechi ya jana. Kiujumla Singida Big Stars, Mwalimu Hans alifanikiwa eneo gani?
Kwanza kwa Singida Big Stars wamefanikiwa kwa sababu kwa mfano mechi ya jana, kwanza kwenye squad selection kile ambacho mwalimu alikichagua kuanza nacho kilikuwa ni superb, kwa sababu aliamini kwamba ni mechi ya maamuzi na kosa moja inaweza likakuondosha kwenye mashindano ama kupatia kwako kutokubakisha kwenye mashindano. Walichokifanya Singida Big Stars kwanza ni kuona anaweka wachezaji ambao wana njaa ya mafanikio, na hicho kitu tulikiona kwa sababu alichagua wachezaji ambao wanaweza kuwapa kitu kizuri kila muda unaozidi kwenda. Baada ya kumkosa katika mechi kadhaa Bruno Gomez, jana tumemwona amerejea kwenye kikosi cha kwanza, ameonyesha uwezo mkubwa, amefunga magoli yake mawili na performance ya kuridhisha. Kazadi naye pia alikuwa na siku nzuri kazini kwa sababu na baada ya kumaliza kwenye Mapinduzi kama top scorer amerudi huku ajawa na mwenendo mzuri. Kwa ni mchezaji ambaye unaona kiu yake kila siku ni kufanya vizuri, na kizuri ni kwamba ameenda pia amedeliver kile ambacho mwalimu alikuwa anakitaka. Lakini kwa upande mwingine utamwangalia pia Ajay ambaye amekuja kwenye ligi ya Tanzania. Kwa wakati anatoka Aduana, unajua yule ni star, lakini amekuja Singida Big Stars, amekutana na mastar zaidi yake, ameona kuna changamoto ya kuingia kwenye kikosi, lakini anapofunga unaona jinsi ambavyo anafurahia, yani anaona kwamba anatakiwa sasa kufunga zaidi ili nimshawishi mwalimu kuingia kwenye timu. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho kwangu mwalimu Hans alichagua wale ambao wana njaa zaidi ya kufanya vizuri, lakini pia hata quality yenyewe iliweza kuwapa matokeo.
Umezungumza kuhusiana na Francis Kazadi ambaye kuanzia ilipoisha Kombe la Mapinduzi hatukumuona tena kwa ubora ule. Jana amerudi ameingia kambani. Inatosha kusema kwamba yule Francis Kazadi ambaye tuliamini atafanya mambo mengi kule Mapinduzi ndo huyu ambaye tumemwona kwenye mechi ya jana.
Kazadi ni mchezaji wa daraja la juu, sio mchezaji wa daraja la kawaida kawaida. Unajua kuna wakati anaweza akapitia wakati mgumu, kuna wakati anaweza akakuonesha kwamba mimi ni Kazadi, kwa sababu anasema daraja alipotei, kiwango chake inaweza kayumba siku mbili tatu, lakini daraja linabakia kuwa pale pale. Kwa Kazadi anaweza akawa anakutana na wakati mgumu kutokana na mazingira ya ligi ya Tanzania. Unajua ligi yetu hii, kuna mtu anaweza akaja hapa akawa ni fundi sana anakotoka, akija Tanzania anatakiwa kuchukua time. Kuna wachache ambao anaweza kuja na kumaster moja kwa moja, wachache. Ndio maana nimesema kuna watu ambao wanakuja na wanapata tabu na wengine wanaishia kuondoka, tena tukiamini kwamba hawawezi soka, lakini wanaenda sehemu nyingine wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa. Kwa hiyo kwa Kazadi yeye mwenyewe mimi naamini alikuwa Kongo, amefanya vitu vikubwa na amecheza kwenye timu kubwa. Hata wakati anakuja kujiunga na Singida Big Stars, sidhani kama ilikuwa ni rahisi kwa wao kuweza kumpata, kwa sababu kuna timu zingine maybe zingetamani kuwa naye, lakini ameenda kujiunga na Singida Big Stars. Sasa issue ya kuendelea kuwa na performance hii ni kwanza yeye mwenyewe kujua kwamba yuko kwenye ligi ya aina gani, ligi ambayo ina ushindani kiasi kikubwa. Kila timu ambayo anacheza nayo wanacheza kwa kujituma zaidi, na hasa kwa daraja la Singida, unajua tayari ameshajiwekea kama alert hivi kwa timu. Kama unaenda kucheza na Singida Big Stars, wale wana wale wa Brazil, basi tutapambana mara mbili, unajua. Kwa hiyo kuna wakati ambao wanaenda kuichukulia mechi serious zaidi na kuonesha performance ya juu zaidi. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo pia wachezaji wanakutana wakati mgumu, kwa sababu kuna zile zana ambazo wachezaji wa timu pinzani wanajiandaa zaidi kucheza na Singida Big Stars wakiwa wanaamini kwamba wanacheza na timu ambayo kidaraja ipo juu sana, wanacheza na timu ambayo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wana uzoefu, wana ile personal ability, yani uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, wana uwezo mkubwa sana kufanya kazi. Ndio maana unaona kuna mechi ambazo Singida anakutana nazo ngumu kwa sababu ya hiyo dhana ambayo inabakia kwa timu ambazo anacheza against Singida.
Umemtaja Bruno Gomez, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na performance kubwa sana msimu huu, na kitu kikubwa kutoka kwake ni ule uwezo wake kuwa versatile, kucheza zaidi ya eneo moja. Kuna wakati unamkuta alianza kutumika kama kiungo wa chini, baadaye akasogea katikati. Sasa hivi tunazungumza Bruno Gomez anatumika kama kiungo namba 10. Nitakosea nikisema ni miongoni mwa viungo bora ambao wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania ukimtoa Clatous Chama?
Ya kwa Bruno, kwa nini mtu wa Chama peke yake?
Yule mwamba kaka.
Kuna viungo wengine pia wanacheza vizuri.
Mimi ukinipa listi nitakwambia namba 1 Chama, Namba 2 nitamweka Bruno.
Unaweza ukawa sahihi, unaweza ukawa sahihi na naweza nikakuunga mkono, kwa sababu wanasema kuna wakati kwenye mpira wa miguu namba hazidanganyi, sio?
Yeah.
Na namba zako ndizo ambazo zitatuonesha wewe ni mchezaji wa aina gani. Ukiwaangalia baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo, kuna wengine ambao wanahukumiwa na namba ambazo amezitoa kwenye mechi ambazo anacheza, iwe ni ligi kuu ama iwe ni kwenye mechi za Azam Sports Federation ama kwenye michuano ya kimataifa.
Amekuwa akihusishwa na baadhi ya timu kubwa hapa Tanzania. Kwako wewe, kutokana na performance yako, kwa mtazamo wako, unadhani mwisho wa msimu ukiisha, kama kweli anahusishwa na hivyo vilabu, awe na maamuzi gani? Ni sahihi kwake kuondoka au unatamani uendelee kumuona pale kwenye kikosi cha Singida Big Star azidi kuimarika zaidi?
Ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kukataa dili ya Simba na Yanga. Ni wachezaji wachache ambao wanaweza kukataa dili la Simba na Yanga.
Ndugu yangu, mbona wewe ulikataa?
Mimi sio mchezaji wa hivyo bwana, mbona unataka kunipa kazi? Umeona bwana. Kwa hiyo always Simba na Yanga wakikuapproach, unajua Simba na Yanga wachezaji wengi mimi naamini wanatamani kucheza Champions League. Wachezaji wengi wanatamani kucheza mashindano makubwa. Wachezaji wengi wanatamani kuchukua mataji. Sio kwamba nawavunjia heshima Singida Big Stars kwamba hawezi kucheza CAF Champions League ama hawezi kuchukua mataji, lakini kwa Simba na Yanga unaona ni timu ambayo malengo yake ni makubwa zaidi, na ni timu ambazo zina fan base ya kutosha, ni timu ambazo kila mmoja anajivunia kuwepo ndani ya hiyo timu. Kwa hiyo kwa Bruno mimi sidhani kama inaweza ikaja mezani ofa ya kuhitajika na Simba na Yanga, yeye mwenyewe akaona kwamba naweza nikaikacha na kubakia Singida Big Stars. Lakini kwa upande wa Singida Big Stars, kwa sababu ni timu ambayo unaiona ipo kwenye mlengo ambao ni wa kisasa zaidi, sidhani kama anaweza akaliminya dili la Bruno kuweza kuondoka, kwa sababu kuondoka kwa Bruno Gomes kutafungua milango kwa wachezaji wengine kwa upande wa Singida Big Stars, lakini pia naamini kwenye swala la kifedha watafanya biashara nzuri, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari yupo kwenye kiwango bora, yupo kwenye peak na kila mmoja anatamani kuona akitumikia kwenye klabu yake. Kwa hiyo kwenda Simba, Yanga ama hata Azam inaweza ikawa ni dili ambalo Bruno mwenyewe atasema yes, naenda kwenye klabu ambayo itanipandishia thamani yangu, kwamba mwisho siku wakati ambao naandika profile yangu kuna sehemu ambayo nitaijaza Simba, nitaijaza Yanga ama nitaijaza Azam FC, kwamba nilipita kwenye hizi timu na nilifanya haya na haya. Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu ambazo kwa profile ya mchezaji obvious unatamani kwenda kwenye hizi timu.
Naam. Nataka tumalize kuhusiana na haya mashindano ya Azam Sports Federation. Kwa namna ambavyo unayoona, tutegemee, tutaraji kumuona Simba na Yanga akicheza fainali?
Na Simba na Yanga obvious ni timu ambazo zenyewe zinatamani zifanye vizuri muda wote. Pressure iko kubwa kwa upande wa mashabiki, lakini pia kuna pressure kutoka kwa viongozi, hata wachezaji wenyewe wanaamini kwamba wanatamani kufanya vizuri. Matamanio ni hayo. Mimi natamani pia fainali iwe ni Simba, iwe ni Yanga, kijani na njano, lakini ukiangalia njia zao unaweza kukuta kuna ugumu, lakini naamini inaweza ikatokea na itakuwa ni moja kati ya fainali babu kubwa.
Ya, hii ni tathmini ya Michael Yera, mchambuzi huyu wa habari za michezo kuhusiana na mashindano ya Azam Sports Federation. Nataka nimalize naye na dakika moja tu kuhusiana na Simba na Yanga kutoka kwenye mashindano yao ya CAF. Simba ambaye alikuwa kwenye Champions League na Young Africans ambaye alikuwa kwenye kombe la shirikisho. Kaka, timu zimeenda robo finali.
Unajua, kuongelea Simba na Yanga na mafanikio yao ya msimu huu kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kwa dakika moja, kosea sana heshima.
Ndio. Hawakosea.
Na wakosea sana heshima kwa sababu wamefanya mambo makubwa sana. Unajua wakati draw hizi zinapangwa mwanzoni kabisa huku kwenye Confederation Cup timu shiriki zinavuka 50. Kwenye ligi ya mabingwa timu zinakuwa 58. Sio kama nielewe vizuri. Sasa hivi zimebaki timu 8 huku, timu 8 huku. Kwa hiyo ni timu 16 tu kutoka kwenye timu 100 na ushee.
Kwa hiyo inabidi tupate muda.
Kwa hiyo hawa inabidi waongelee kwa muda mrefu kwa sababu ya yale ambayo wameyafanya.
Lakini kwa haraka haraka sana unaziona hizi timu, kila timu kwa upande wake ikifanya vizuri zaidi hapa ambapo wamefikia.
Ya, kwa kile ambacho ametuonesha kwenye hatua ya makundi unaweza kuona kuna kitu ambacho anakijenga. Yaani anaonyesha kwamba sasa timu zingine zinatakiwa kuogopa kucheza na Simba, zinatakiwa kuogopa kucheza na Yanga. Ukiwaangalia Yanga walikuwa na nyakati ambazo sio nzuri sana kwa historia, lakini msimu huu wamekuwa na performance nzuri sana. Yaani ukienda kwenye form yao ya jinsi ambavyo wamecheza, kuwa na ushindi, yani win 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 kwenye mechi tano, mechi 4 za kombe la shirikisho na sare moja, walipoteza mchezo wa kwanza peke yake, moja kati ya kitu kikubwa sana. Lakini kwa Simba walianza kwa kusuasua mechi mbili za mwanzo, lakini angalia jinsi ambavyo wali round katikati wakaanza kufanya vizuri na wamefika kwenye level ambayo unaona sasa hivi wamefikia. Kwa hiyo kwa Jinsi ambavyo hizi timu zina perform, lakini mimi nafikiri kwenye eneo pia la jinsi ambavyo timu zina matamanio ya kufanya vizuri zaidi, bado naiona nafasi ya wao kufanya vizuri zaidi, japo kuna ushindani kwenye level ya robo finali, kwa sababu timu zinazoelekea huko ni timu ambazo zimeshafanya nazo vizuri kwenye hatua ya makundi na zinatamani kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna level fulani ya ushindani ambao watakutana nayo kutokana na aina ya timu ambazo zipo kwa mbele, ukubwa wao, uzoefu wao na uwekezaji ambao wamefanya, lakini bado naamini kwa hizi timu ambazo tunazitaja Simba na Yanga, kwa kile ambacho tumekifanya kwa maana ya uwekezaji ndani ya uwanja na nje ya uwanja, mimi naamini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri, na hata kama tukiishia hapo, unaweza kusema kwa mwaka huu hatuwadai chochote, kwa sababu mmefanya kitu kikubwa, mmeliheshimisha taifa kwa kufika kwenye hatua robo finali kwa timu zote mbili.
Kwa miaka kadhaa nyuma, hasa zaidi kuchukua kuanzia 2015 kurudi nyuma, timu nyingi kutoka Afrika zilikuwa zinaogopa sana kupangiwa na timu kutoka Kongo. This time tunaweza tukasema kwamba yawezekana kuna baadhi ya maeneo kutoka Afrika yanaogopa kupangiwa na timu kutoka Tanzania.
Ya, inawezekana. Unajua, moja kati ya eneo ambalo sasa hivi hata CAF wenyewe wanalitaja kama ni sehemu hatari sana kwa timu kwenda kucheza ni Benjamin Mkapa. Mnyama Simba akiwa kwa Mkapa, tunajua kile ambacho amekifanya. Amepoteza mechi dhidi ya Raja.
Raja Casablanca.
Ya, lakini the rest tunaona Horoya wale ujue sio wa timu ndogo, wamekula saba. Zimekuja timu nyingine hapa nyingi zimefungwa, lakini Yanga pia naye amejaribu kutuonesha kwamba sasa na mimi naweza kucheza kwenye uwanja wa Mkapa na nikapata ushindi kwenye mechi ambazo nacheza na mpinzani akapata tabu. Alitoa ili hapa TP Mazembe amekuja ametoka jasho hapa, US Monastir ametoka jasho leo Bamako. Al Hilal wenyewe ambao ametolewa na Ahli juzi, nao pia alikuja hapa alipata sare. Kwa hiyo yeah, walitoka jasho. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo unaona kuna picha fulani ambayo inaanza kujijenga kwa hizo timu zingine kutoka maeneo mengine kwamba Tanzania ni moja kati ya sehemu ambayo ni ngumu kwenda kucheza na tunaweza tukakutana wakati mgumu kucheza against timu ambazo zinatoka Tanzania, hususan hizi ambazo zimefanya vizuri na hata wengine ambao wanafika. Utakumbuka Biashara pia alienda kwa kusuasua, lakini unaona kile ambacho kifanya.
Naam.
Kwa naamini sasa hivi kuna hofu ambayo hizo timu zingine ambazo zinakuja kucheza against timu za Tanzania wanaweza kuzipata kutokana na kile ambacho hizi timu mbili amezifanya kwenye msimu, na tunaamini wataenda kufanya vizuri zaidi kwenye mechi.
Shukuru sana, show imekuwa tamu.
Bwana, shukrani sana.
Haturudi hivi, nikuhakikishie, haturudi hivi.
Bwana, unyonge zambi.
Haturudi hivi, mimi nikuhakikishie.
Bwana, sawa, unyonge zambi, na nikwambie kwamba hauna baya, utafika mbali.
Bwana, mimi nikushukuru sana mfuatiliaji wa G&T Online TV. Huyu alikuwa ni Michael Yera, mchambuzi wa masuala ya michezo kutoka Azam TV. Nimezungumza naye mengi sana kuhusiana na mpira wa hapa Tanzania. Mimi nikushukuru sana na endelea kufuatilia G Online TV.